Dakika 90 zimemalizika, Yanga ameambulia alama moja, ameacha mbili Benjamin Mkapa.
Siku zote tunawaambia ligi ni marathon, ligi ni marathon, ligi bado inaendelea, mechi bado nyingi. Sawa, huwezi ukasema kwamba tayari ligi imeshaisha eti kwa sababu wewe unaongoza ligi. Hakuna, yaani ligi inaendelea, wewe watu watadondosha pointi, timu zote zitacheza, zitakutana, umeelewa bwana? Kwa hiyo bado ligi ni mbichi, sababu mpaka sasa hivi nadhani leo ni mechi ya 14 15. Kwa hiyo ligi bado sana, ligi bado sana. Kwa hiyo Yanga atapotea, ataendelea kupoteza, Simba atapoteza, Azam atapoteza, Pamba atapoteza. Ndio ligi ilivyo, ligi ni marathon. Kwa hiyo kwa gepu la leo tayari zilikuwa pointi 5 zimepungua, sawa, zimepungua pointi 2 hata kwa Azam. Kwa hiyo mechi ya leo kwa kutoka sare ni advantage kwa Simba. Mimi nashangaa mashabiki wengine walikuwa wanaomba Azam washinde, lakini kwa mimi nilikuwa naomba
Umenielewa? Umesikia? Wewe kama unaumia na mchezo, ungefuata timu yako Arusha.
Tano toa tatu ngapi?
Umenielewa?
Ngoja. Tano toa mbili ngapi?
Sikiliza. Toa tatu kwa nani?
Tano toa mbili ngapi?
Huyu sio mzima.
Tano toa mbili ngapi?
Umesikia katika mpira.
Tano toa mbili ngapi?
Ngoja, tulia. Tulia.
Interview yangu.
Tulia.
Interview ya kwangu.
Tulia wewe.
Tano toa mbili ngapi?
Tulia kuelekeze.
Tano toa mbili ngapi?
Unaona interview lakini wewe ngoja tulia.
Tano toa mbili ngapi?
Mimi nimefuatilia tunafanya. Unasikia? Uwanja umeharibu Simba.
Wameharibu Simba.
Leo Simba Yanga tulikuwa sio kutoa sare hapa. Hii sare imesababishwa na uharibifu wa Simba waliofanya uwanjani. Ndio naomba kweli. Umenielewa? Jamani, waziri mwenye dhamana ya michezo amesema huu uwanja umeharibiwa, unahitaji matengenezo makubwa yenye gharama kubwa. Timu iliyotumia Tulia, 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 tulia.
Mbona mtagoma kama Mbeya? Mbona mtagoma kama Mbeya? Mbeya si mligoma. Mbeya si mligoma. Mkagoma kama Mbeya. Mkagoma kama Mbeya.
Umenielewa? Wacha nikwambie, umesikia?
Kubebwa kila siku Mandala.
Ngoja niwaambie, umeelewa?
Mandala unabeba.
Hawana hoja, hawana hoja.
Jana umekimbia. Baba kitambaa Kitambaa
Hebu tulia, tulia, hawana hoja.
Uchebe.
Oya,
Mandala alipotoka ndani amekuja na swali lake.
Amesemaje?
Mandala, muulize Uchebe swali lake.
Uliza.
Tano toa mbili ngapi?
Tatu. Tatu.
Tuchekeni wote.
Tatu.
Tuchekeni wote.
Tatu.
Tuchekeni wote.
Sikiliza, sikiliza. Anashangilia sare ya mimi na Azam, anahisi amepunguza mzigo alionao. Naomba niwaambie, tulia. Hizi pointi mbili tulizopoteza dhidi ya Azam tunachukua msimu wa raundi ya pili Kwanza tulia, kwake tulipoteza pointi mbili, ametuhifadhia ngapi?
Kwa Simba. Tatu.
Baki ya msimu huu tunachukua pointi ngapi?
Pointi 4.
Sababu za wapi? Pointi ngapi kwa Simba?
Pointi 4.
Azam anatuchangia pointi ngapi?
Pointi 4.
Tulia, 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 kelele chako, kelele chako, tulia hapa, tulia.
Mmoja
Umenielewa? Tunachukua ngoja, usiwe na haraka.
Kwa sababu gani?
Tulia, tulia, tulia.
Singana Wangu Huyu Huyu sio mgeni wa kufanya interview, si ndio?
Nieleweshe nini? Tulia hapa.
Mimi kaja kafanyia interview za watu. Kaja kufanyia interview za watu.
Lazima nivamie.
Njoo kwa discipline, unaanza si unauliza tano toa mbili ngapi hajui.
Uchebe, tunarudi, ngoja tuende kwa
Leo Yanga leo hii kwenye mechi Yanga amefanya faulo nyingi, sijui umeelewa, sijui kadi amepewa ngapi? Azam FC Akaminko amefanya faulo ya kwanza, faulo ya kwanza hapo wamempa kadi.
Sheria inakataa.
Umeelewa? Sio sheria, Sheria inakataa.
Sheria inakataa.
Kama unataka kubalance balance kote, hata sio una balance huku huku unaacha. Umeelewa? Kwani wao hawajafanya faulo? Mbona hawajapewa kadi za mtindo huo? Ameenda mtu Zidane amemkamata zaidi ya mara sita, Zidane Sereri zaidi ya mara sita wanamkamata kama mwizi.
Labda ya Akaminko ilikuwa ya hatari zaidi.
Ya nini? Kila faulo ni hatari blaza, kila faulo ni hatari, kila faulo ni hatari.
Wa mali kapewa
Sawa eh.
Lakini unakiri kwamba leo mlikuwa mnastahili kushinda. Mbali na mambo ya refa na nini, kwa namna mlicheza.
Ndio maana tumetoa man of the match. Ukitoa man of the match tu maana yake wewe ndio ulikuwa unapaswa kushinda. Yeah.
Kwamba Yanga mliwazidi.
Sio tuliwazidi, tu ni Yanga sisi tunaweza. Yani sio kuwazidi. Sisi Yanga tunaweza. Yeah.
Sababu mlishawahi kusema pengine mtani
Sio mara moja, sio mara mbili na wala sio mara tatu.
Ulikuwa unataka
Yanga kila unaposikia kwamba nimekuambia, kila ukisikia Yanga anakuwa mgumu, aachii kwa watu, anabana bana sana, mpe Azam FC. Sio kukamia, waseme ukweli kwamba sisi wachezaji wetu hawapewi tashwishwi. Huwezi kutoa tashwishwi. Au hutanielewa. Hawezi kutoa tashwishi.
Unatoka tashwishi kwa wachezaji gani?
Sijajua, ila nimesema tu kwetu sisi hawapewi tashwishi. Wachezaji gani wanawapa mimi siwajui, ila wa kwetu huwezi kuwapa tashwishi.
Sawa sawa. Ya.
Ulikuwa unatamba sana kumnani mshangazi wake.
Ndio ilikuwa jambo ambalo nilikuwa nalihitaji.
Ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nataka kupiga mshangazi, nimepiga, nikitaka kupiga na huyu mjambazi.
Eh?
Huyu mjambazi.
Huyu ni mjambazi.
Mjambazi, mshangazi nimepiga, nikitaka kupiga mjambazi.
Ila kashindikana.
Bana amechukua, amechurupuka. Oya fresh wanangu.
Amechomoka hivi.
Amechomoka bahati yake. Alikuwa alishaingia kwenye 18, ana defense, Yanga ana defense.